Serikali ya Uganda pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na washirika wengine wanafanya kazi kusaidia takribani wakimbizi 10,000 wa Kongo katika wilaya ya Kisoro kusini magharibi mwa nchi hiyo. Wakimbizi hao walikimbia mapigano makali huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyoanza Machi 28. Maelfu ya watoto, wanawake wamewasili kutokea Rutshuru nchini DRC, takribani kilomita 8 kutoka kwenye kivuko cha mpaka cha Bunagana katika wilaya ya Kisoro nchini Uganda. Inakadiriwa watu 36,000 wameyakimbia makazi yao huko DRC, wengi wakikimbia na familia zao wakiwekwa maeneo ya soko na shule.
Kuwa asubuhi saa 1 masasi tu ingali napiga. Ilikuwa kukimbia kukimbia, niko kilema, bali nikata mugulu, hakuna ngizi ya kukimbia, nguvu hakuna.
Hali ya usalama inafanya kuwa vigumu kuwafikia walioathirika, lakini kikosi kazi kinachoongozwa na UNHCR na shirika la mpango wa chakula duniani kinafanya kazi ya kutoa msaada wa kiutu. Mvua kubwa inafanya hali kuwa ngumu zaidi kwa watu waliofika wakiwa na vitu vichache ambavyo wangeweza kubeba. Kwa sasa Uganda imefunga kufanya biashara mpakani Bunagana, lakini inawaruhusu wanaotafuta hifadhi kuingia nchini humo.
Nilikuwa na familia, niko na batoto tano na mwanamke. Sina cha kuwapatia, hakuna chakula, hakuna nguo, kila kitu yote tulitupa Kongo. Niko naomba ni msaada mtusaidie.
Baadhi ya wanaotafuta hifadhi wanaotumia njia zisizo za kawaida kuvuka mpaka, watoto wengi wasio na wasindikizaji, wazee na watumiaji wa viti vya magurudumu ni miongoni mwa wale wanaokimbia ghasia. Wengi wa walioasili wanataka kukaa karibu na mpaka ili waweze kupata habari zinazoendelea katika vijiji vyao kwa matumaini kwamba wanaweza kurejea nyumbani hivi karibuni.